Mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Absalom Martin. Jeshi la Kujenga Taifa JKT limesema limejipanga kuhakikisha linapunguza kwa kiasi kikubwa uhaba wa upatikanaji wa mafuta kupikia unaotokea mara kwa mara hapa nchini kwa kuhakikisha wanazalisha kwa wingi mazao ya mafuta kama alizeti na mchikichi na kuhakikisha wanaongeza upatikanaji wa mbegu bora za mazao hayo hapa nchini. Hayo yamebainishwa wilayani Chamwino mkoani Dodoma na mkuu wa tawi la utawala Jeshi la Kujenga Taifa JKT BRIGEDIA JENERALI Hassan Mabena wakati alipotembelea shamba la uzalishaji wa mbegu bora za alizeti, shamba ambalo lenye ukubwa wa hekari 500 lililopo Chenene wilayani Chamwino mkoani Dodoma. Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Tumekuja hapa leo kuweza kuona maendeleo ya shamba la alizeti. Katika kuunga juhudi mkono za serikali, Jeshi la Kujenga Taifa lilikaa chini na kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, hasa ile taasisi ya tafiti za kilimo TARI, tuliweza kuona kwenye upande wa mafuta tutajikwamua vipi. Kwa hiyo tukaona kuna mazao mawili ya msingi kabisa ambayo yanaweza kutuzalishia mafuta kwa wingi. Mazao hayo ni zao la michikichi pamoja na zao la alizeti. Kwa upande wa zao la michikichi, Jeshi la Kujenga Taifa katika kikosi chetu cha 821 kilichopo kule Bulombora mkoani Kigoma ndicho kilichopewa jukumu la kuhakikisha kwamba wanalima zao hili kwa kiwango kikubwa sana. Na hadi sasa jumla ya ekari 800 tayari zimekwisha kupandwa miche na ekari nyingine 1200 zinaendelea kuandaliwa ili kuweza kufikia ekari 2000 hadi kufikia mwaka 2024-2025. Lakini sanjari na hivyo pia vile vile kikosi kile cha 821 kinazalisha mbegu za msingi kabisa kwa kushirikiana na TARI mkoani Kigoma na kuhakikisha kwamba halmashauri zote ambazo zinazalisha zao hilo wanapata mbegu hizo kutoka Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini kwa upande wa zao la alizeti ni kwamba tunalima alizeti ili tuweze kupata mafuta, lakini pia vile vile tunakwenda kwenye kilimo cha mbegu bora. Sasa wenzetu wa TARI Ilonga wamekuwa kwenye tafiti hizi takriban miaka mitatu minne iliyopita. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Jeshi la Kujenga Taifa sasa wale wataalam waliweza kufika katika eneo hili na kuweza kupitia kwa maana ya kufanya ile tunasema soil analysis, na ikaonekana kabisa kwamba udongo ulioko hapo una rutuba kutosha na unafaa kwa ajili ya zao hili la alizeti. Tulikaa nao chini na kufanya tafiti ya kutosha kuona kwamba tunakwenda kupata mbegu bora ambazo zitazalishwa ndani ya nchi yetu, lakini pia vile vile zitakuja kuuzwa kwa bei nafuu sana, ili kusudi wakulima hata wale wadogo wadogo waweze kupata mbegu hizi za msingi ambazo wataweza kuzitumia zaidi ya misimu miwili. Tunafahamu kwamba mbegu zilizoko sokoni hususan zinazotoka nje ya taifa letu ni zile ambazo unapanda mara moja tu. Ukivuna hauwezi kuzitumia tena kwa sababu haziwezi kukupatia mazao unayohitaji. Kwa hiyo mbegu zinazozalishwa hapa ni mbegu za msingi kabisa ambazo mkulima anaweza akazitumia zaidi ya misimu miwili na akaendelea kupata mazao ya kiwango kile kile. Na katika tafiti ambayo imefanywa hivi karibuni, imeonekana kabisa kwamba kama zile mbegu zitashindwa kufungashwa vizuri na zikawa zina uchafu, basi kuna upotevu wa mazao. Nitoe mfano kwenye zao hili la alizeti. Unapokuwa kwenye mbegu una uchafu kwa 1% tu, basi unapoteza kilo 35 kwa hekta. Sote tunajua kwamba hekta moja ina jumla ya ekari 2.5. Kwa hiyo utaona kama mbegu zitakuwa zina uchafu kwa 10%, basi unakwenda kupoteza kilo 350 kwa ekari 2.5. Sasa tumejipambanua kuhakikisha kwamba hatuanzi kupoteza mazao kwenye kuanzia ngazi ya upandaji. Kwa hiyo mbegu ambazo zitatoka hapa ni zile ambazo zitakuwa hazina uchafu hata kidogo, kwa maana zitakuwa ni mbegu zenye ubora wake kwa 100%, ambapo mkulima sasa akienda kule pamoja na elimu nyingine itakayotolewa, kwa sababu tunaambiwa magugu na yenyewe kwa kiwango kikubwa sana yana uwezo wa kupoteza mazao mpaka kufikia 60%. Kwa hiyo elimu inaendelea kutolewa namna ya kupambana na magugu, namna ya kupambana na wadudu ili kuhakikisha kwamba mazao tarajiwa yanavunwa kwa kiwango kinachotakiwa. Na sisi JKT tunalizingatia hilo pia.
Lengo la kulima alizeti hii, kwanza inapatikana kwa urahisi, lakini imefanyiwa utafiti hapa nchini, lakini pia bei yake ni rahisi kwa wakulima.
Na sisi tumezalisha kama mbegu, na hii mbegu inatarajiwa kwamba itakapokuwa imevunwa na kuthibitishwa na taasisi ya udhibiti wa ubora wa mbegu, itakuwa tayari kwa ajili ya kuuzwa kwa wakulima kwa bei nafuu. Malengo yetu katika shamba hili kwa hapa Makutupora tulipo, shamba la Chenene, natarajia kupata takriban tani 600 za mbegu za alizeti. Lakini kwa ujumla kwa Jeshi la Kujenga Taifa kwa msimu huu katika mashamba ambayo tumelima tunatarajia kupata tani 1300 mpaka 1500. Kwa hiyo tumekuwa tumepunguza gharama kubwa ya uagizaji wa mbegu kutoka nje tofauti na miaka ya nyuma. Kumbuke tu mwaka jana mbegu ya alizeti ilikuwa ni tatizo kubwa sana nchini, na ukiangalia kwenye makablasha inaonekana kwamba wakulima wengi wa alizeti kwa mwaka jana walipata mbegu ambazo ni standard seed tunaita. Kwa hiyo ni mbegu ambazo hazikuwa zimetafitiwa vizuri na kufika kwenye ubora unaotakiwa. Lakini kwa mwaka huu tuna imani kwamba wakulima kupitia Jeshi la Kujenga Taifa na taasisi zingine, tunaamini wakulima watapata mbegu bora zitakazowawezesha kuzalisha mafuta mengi na kwa hiyo kupunguza ile pengo la mafuta linalopatikana lililopo hapa nchini kwa sasa. Tunaamini kupitia mashamba haya pamoja na juhudi kubwa ambazo zinafanywa na serikali za kuliwezesha Jeshi la Kujenga Taifa, tutakwenda kupunguza kwa kiasi kikubwa upungufu wa mafuta nchini. Mpango wetu kwa mwaka 2023 na 24, kwa sababu tayari tumeshapata uwezo wa kuwa na mbegu za kutosha, tunaweza kufungua mashamba makubwa zaidi, angalau tufikishe ekari 5,000 ambazo zitatupelekea kuzalisha mbegu zaidi ya 5,000, kiasi ambacho kitakuwa ni faida kubwa kwa taifa, lakini pia kwa wakulima wetu hapa nchini. Tunaamini kupitia mpango huu Jeshi la Kujenga Taifa litakwenda kuwa mkombozi mkubwa wa upatikanaji wa mbegu za alizeti nchini, na kwa hivyo wakulima wengi watafaidika na uzalishaji wa zao la alizeti.
Kwa hiyo kwa programu hii iliyopo mbele yetu hapa, vijana wameparticipate kwa 100%. Na tunasema wameparticipate kwa 100% kwa sababu wanajifunza kwa vitendo kuanzia mwanzo wa kusafisha shamba mpaka kupanda, kupalia na mpaka sasa hivi tunapoelekea kwenda kulivuna. Na ndio maana nikasema kwamba tumewagawa katika vikundi vidogo vidogo mpaka kufikia idadi ya watu 9. Tunawachukuaje hao vijana kuja kuparticipate katika kazi kama hii? Ni kwamba tunaye bwana shamba. Bwana shamba anatathmini ukubwa wa kazi, utachukua muda gani na vijana wangapi wanatakiwa katika ile eneo, kwa sababu tuna vijana wengi, hatuwezi kuwachukua wote wakaja katika shamba hili. Kwa hiyo baada ya kupata tathmini kutoka kwa bwana shamba, sasa tunaichukua kama ni operation. Tunatathmini kazi ile inaweza ikachukua muda gani. Inaweza ikachukua siku 4, 5 kwa idadi ya watu. Watu wangapi? 200, 300. Tunahama sasa kikosi. Tunahamia hapa shambani kwa muda wa siku ambazo bwana shamba atakuwa ametoa tathmini.
Mimi kama mimi nimeweza kujifunza jinsi ya kulima alizeti iliyo bora na kukidhi viwango kwa hatua zote tokea tumeanza mwanzo mpaka hapa sasa. Hatua ya kwanza niliyojifunza ni kuangalia eneo lipi linaloweza kusapoti kilimo cha alizeti, na pia kutathmini ni ekari ngapi ambazo naweza nikalima ili kuweza kupata kiwango kile kinachohitajika kwa ajili ya zao hilo. Hatua ya tatu, nimeweza kujifunza jinsi ya kuweza kuyalea au kuyakuza au kulikuza zao hili la alizeti. Na hatua ya nne ambayo ni hatua ambayo inaenda kuelekea ambayo itakuwa ni ya uvunaji. Hivyo ndivyo nilivyojifunza nikiwa ndani ya JKT. Na pia itanisaidia kwenye maisha yangu, kwa maana kiukweli, niseme ukweli, nilikuwa sijui kuhusu kilimo hiki, nilikuwa nakifahamu na kukisikia, ila kuhusu kulima nimekuja kujifunza ndani ya JKT.
Na wenzangu ambao wako mtaani kwamba wasiogope kufanya kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo wa hili taifa. Kwa hiyo wasiogope kufanya kilimo, wasione kama kilimo ni sehemu ya kujitesa, hapana. Kilimo ni sehemu ya kufanya maendeleo makubwa kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo tujiingize kwenye kilimo vijana, tushiriki, katika namna tofauti tofauti za kilimo, pale ambapo tunashikwa mkono na serikali kwa namna moja au nyingine, lakini hata kwa jitihada zetu sisi binafsi tujiingize katika kilimo, pambane, tusaidie taifa. Nashukuru sana.